Wakamatwa kufuatia tukio la uhuni lililoshuhudiwa katika kanisa la St. Stephen's Cathedral Kisumu, ambapo kundi la wahuni wanaodaiwa kukodiwa walivamia kanisa hilo na kujaribu kuvuruga ibada. Hadi kufikia sasa, idadi ya waliofariki kutokana na vurugu hii ni wawili. Vurugu hiyo ilitokea wakati wa ibada iliyohudhuriwa na viongozi wa mrengo wa Linda Mwananchi, wakiwemo Seneta Edwin Sifuna na gavana wa Siaya James Orengo. Gavana wa Kisumu Profesa Peter Anyang' Nyong'o amelaani tukio hilo akisema linaashiria kuongezeka kwa vitendo vya kihuni vinavyotishia usalama wa wananchi. Nyong'o amewataka vijana wasikubali kutumiwa na wanasiasa kutekeleza uhalifu, akisisitiza kuwa amani ndiyo nguzo ya maendeleo. Upande wake, kamishna wa kaunti ya Kisumu Mohamed Mwabudzo amesema uchunguzi unaonyesha wahuni hao walikuwa wamekodiwa. Aidha, ameonya kuwa wote waliohusika wakiwemo waliowafadhili au kupanga vurugu hizo watakamatwa na kufikishwa mahakamani.
Investigations are continuing. Evidence, including digital material circulating on social media, is being secured to support further prosecutions. We also wish to address those who seek public office. Political competition must never become a license to sponsor violence or recruit young people into criminal networks. Anyone found financing, organizing, or facilitating acts of violence, directly or indirectly, will face the full consequences of the law.
You have your differences as political leaders, kindly do it in your counties. The incident that took place yesterday is very ugly and we did not anticipate, though we were able to arrest the situation early enough. The security agencies were there as early as 8:30, before 9. And that's why we were able to avert a catastrophic scene that would have caused bloodshed. We are equally encouraging the leaders visiting Kisumu, leaders who are coming for public functions in Kisumu, to always alert the security agencies.
Na mtu mmoja amefariki.